Ya Kenya. Bwana Spika, ni kitu ya aibu sana leo mimi kama Mkisii nimeona pale Kasipul constituency watu wanasherekea kifo ya MP wao, na saa zingine tena si kitu ya aibu.
Ni mzuri sana.
Biblia inatuambia ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Mimi nataka niambie awe MP wetu, wale MP ambao wana incite mambo ya insecurity Kenya hii, jua Biblia imesema ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga.
Ameua kwa mapanga leo, amekufa kwa mapanga. Mapanga leo.
Kuna wale MP wa North Eastern wamesumbua wananchi na mambo na bandits, wanafandi vijana, vijana wanaua watoto, hakuna shule inaendeka huko, hii hatuoni, na unasema unataka security. Bwana Spika, hii Kenya kuna watu wako na taabu mambo na insecurity. Mambo ya North Eastern bandits wamesumbua watu sana, na cha ajabu wabunge wetu ndio wanafandi vijana au mabandits. Hata tuliona kwa magazeti, tuliona kwa news. Sasa mimi naambia wabunge, ikikufikia ukiua kwa upanga utakufa kwa upanga. Nyinyi pia chenu kimotoni, because tuliambiwa hapa kuna watu wanafandi watu wanatuma machopa inaenda kufandi vijana, inahangaisha watu wa North Eastern. Hatuoni hiyo. Kifo yenu ikifika na nyinyi kufeni hivyo hivyo. Muziki cha kulilia wa Kenya eti mmekufa. Ukikufa ukipigwa kwa barabara kufa hivyo hivyo. Sababu hatuwezi ona wananchi wanakufa, wewe uko parliament. Sasa ile wewe umefikia unaweza kusema eti serikali inachunguza, inachunguza nini? Bwana Spika, mwananchi ndiye alinde kwanza, ndio huyo MP. MP kuna na bodyguard, mimi sina bodyguard. Unataka mwananchi akufanyie nini? So wabunge wetu, kama hamwezi heshimu wananchi, kufeni na nyinyi kifo yenu. Msituhusishe katika kifo yenu. Sababu ukikufa mimi sitakuja hapo, matajiri ndio wanakuzika. Sisi tukikufa tunazikana maskini. Sasa mtaulitiliza nini jameni? Nyinyi kufeni tu. Ama namna gani wananchi? Because hatuwezi ruhusu watu kutumia Wakenya venye wanataka. Mbunge ako bungeni anafandi watu pale bandits, anaua Wakenya. Watoto wa watu hawaendi shule. Halafu wewe ukipigwa unasema eti serikali chunguza. Inachunguza nini? Tunaambiwa saa hii huko Kasipul kuna watu walikuwa mpaka hawana mkono juu ya huyu mbunge. Unakuja kusema hapa hatuna evidence, lakini tunasikia. So sisi tunasema kama wananchi, kila mtu akufe kifo yake.
Sema wewe, sio sisi.
Mimi nitakufa kifo yangu, Mungu amejua. Wewe ukikufa kifo yako, Mungu anajua. Sisi hatuna majibu. Na nimemaliza hiyo. Nikuje mambo ya Matiang'i.